Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Na sababu ya kila kumshukuru Mungu wangu alioniokoa kwenye matatizo nilionayo. Nilikuwa nikianguka wakati mara tatu kwa siku moja, ninaanguka, ninachukuliwa, naenda baharini, naenda kuzalisha watoto na watoto wawili mapacha. Na mume wangu ambaye yupo huko baharini. Nikishatoka huko ndo ninaenda kule, ninawanyonyesha wale watoto na ninakaa. Wakati mwingine ninapewa zile nyama za watu, ninakula kisha naondoka. Wakati siku moja nimeenda nikaambiwa, wewe ni mume wa mfalme, mke wa mfalme, kwa hiyo inatakiwa uvishwe taji la umalkia. Nilivishwa lile taji, nikavishwa na mavazi ya umalkia, nikawa naendelea kuishi hivyo hivyo. Nimekaa, nikawa nachukuliwa naenda kule, nakula nyama za watu, nanyonyesha watoto. Nikasema hivi hizi shida zitaisha lini? Nikaambiwa nikienda makanisani nitakuja kufa. Lakini namshukuru Mungu sana kwa yale yote alionitendea. Nimepata shida sana. Wakati nipo darasa la saba, tupo darasani, nilikuwa ndo mtihani wa mwisho tunafanya, mimi nikawa sioni kitu chochote. Nikamwita msimamizi anaosimamia mtihani, nikamwomba, nikamwambia kuwa mimi sioni. Akaniambia sisi tutakusaidiaje? Nikasema sijajua, sasa sina msaada wowote, naombeni mnisaidie. Akasema hapana, huo mtihani una maandishi. Nikasema hapana, hauna. Lakini alinibishia sana. Nimekaa nikafanya ule mtihani kiugumu hivyo hivyo. Kipindi hicho sikumjua Mungu wangu.
Pole sana, pole pole, analia, machozi yanadondoka hapa. Binti, una miaka mingapi?
18
Unaishi wapi?
na baba mdogo wangu pale Mwangata.
Na ulianza haya matatizo ya kwenda huko kuzimu na kuzaa watoto kule, ulianza lini?
Wakati nilipomaliza darasa la saba nilikaa mwezi mmoja ndipo nikapewa ujauzito. Ndio ndo nikajifungua, nimekaa miezi 9 ndipo nikajifungua wale watoto mapacha.
Sasa hebu tufafanulie, ulijifungua watoto mapacha, yani una watoto hapa kabisa au una watoto kule?
Kule
Kule kule ndio waliko.
ndio
Hey, kanisa mnasikia maneno haya? Unaweza ukafikiri ni hadithi za uongo, lakini mambo yanatokea hapa duniani. Huyu mtoto anasema haya yote. Sasa ulikuja hapa kanisani lini?
nilikuja siku zile wakasema wewe umeenda msibani. Nikakuta wachungaji wengi sana, nilikaa hapo, alinileta dada mmoja, ndipo nikaja hapa mbele, wakasema anayetaka kuokoka. Nikaja hapa mbele nikapata huduma, ndipo nilimpokea Mungu wangu.
Kwa hiyo tangu umeokoka sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana, namshukuru sana Mungu wangu, lakini najisikia uchungu, wenzangu wako shuleni, mimi sipo shule.
Pole sana, pole. Machozi hayawezi kutoka hivi hivi, lazima mambo haya yanamgusa. Sasa ulivyokuwa unaenda kule kuzimu, ulikuwa unaenda unapitia wapi?
Ninachukuliwa sana usiku, ninajikuta tu nipo kule, kisha ndo naendelea mambo ya kule.
Na nyumbani walikuwa wanajua kuwa unaenda kule au walikuwa wanakuona tu?
Mwili wangu unabaki nyumbani na kule naonekana, kule naonekana mwili wangu kabisa. Huku kuna mtu anavaa vazi langu ambapo naonekana ni mimi, lakini sio mimi.
Unasikia maneno hayo? Sasa mtoto huyo amekuja hapa, jinsi alivyokanyaga hapa tu maisha yake yameanza kubadilika. Na huku ndiko kutolewa shimoni huku, katika jina la Yesu. Haya, piga magoti, tutaendelea hadi.
Kisha kabisa kila kitu kimekaa vizuri. Nyosha mikono yako juu. Mtoto huyu ni mtoto miaka 18, ni mtoto. Angekuwa sasa hivi yuko shule anaeleza, na unajua ni vigumu kuelewa anaposema na mapacha kule. Ni vigumu kuelewa, lakini uelewe kuna dunia mbili. Kuna ulimwengu wa roho huu wa damu na nyama, na kuna ulimwengu wa roho wa giza, na tunapambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wako watu na waona ni watu wakati sio watu. Nyosha mkono wako, simama tumkomboe huyu binti kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka na kwa uwezo, binti na kufungua. Binti, natangaza ulinzi na nguvu ya Mungu iwe juu yako. Mungu aliyekutendea katika huduma hii azidi kuonekana kwako na uzidi kubarikiwa. Hakuna kuendelea kuteseka tena, hakuna kurudi kuzimu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza talaka. Talaka hiyo imetokea kwa uweza wa nguvu za Mungu, kwa mamlaka ya mbingu, kwa jina la Yesu. Binti huyu anakombolewa. Pokea uzima, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inena mema juu ya huyu mtoto. Damu ya Yesu inatangaza mema. Ndio namkomboa kutoka shimoni, toka kwenye hilo shimo la kuzimu, toka kwenye hilo shimo, toka kwa jina la Yesu. Haya, haya, njoo huko sasa nakuita, njoo, njoo katika jina. Anakuja, anakuja, anatoka huko kuzimu sasa, anakuja. Haya, rudi. Haya, kanisa zima sema rudi. Sema mara tatu rudi. Sema njoo. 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 Anakuja, anakuja, anakuja. Anarudi, anarudi. Anarudi. Piga makofi makubwa kwa Bwana. Haya binti. Shangilia. Binti, inua mikono yako sasa, nitazama hapa. Sema asante Yesu.
Asante, asante kwa kuniponya, asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunikomboa. Shetani bye bye.
Shetani baba,
Shetani huwezi tena.
shetani
Uniwezi.
uniwezi,
Ulivyonitesa yatosha.
umeitesa kutosha, nilivyokaa shimoni inatosha,
Nilivyokaa shimoni yatosha. Sasa nimekombolewa.
sasa nimekombolewa.
Piga kelele. Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe binti. Umekuja na mzazi wako? Mama, mama, hebu njoo. Mama wa huyu mtoto? Mama mdogo? Asante sana. Tutafanya mahojiano na wewe zaidi, kuzidi kukutetea. Na unajua kuna watu wengi wana matatizo haya. Tatizo sasa wengi wanaenda kwa waganga. Ndio nakuta mganga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, waganga 20. Ulimsikia yule ambaye alieleza Alhamisi iliyopita? Yule mama wa Alhamisi iliyopita, njoo hapa. Njoo hapa. Nitaanza na hawa kuwafungua. Na yule kijana ambaye alileta binti alikuwa haongei, pia njoo hapa. Wote watafunguliwa, watawekwa huru kabisa kwa jina la Yesu. Haya, hebu tueleze mama mdogo. Mama mdogo naye mnalingana size. Mama mdogo, unajua tatizo lake. Hebu eleza kidogo. Sogea.
Alivyokuwa shule ya msingi alienda kwa bibi yake, alivyoenda kwa
Bibi yake anakaa wapi?
Kidodi, alivyoenda kwa bibi yake akaomba maji ya kunywa. Alivyoomba maji ya kunywa hawakumpa yale ya sebuleni, akaenda kumtolea maji machafu chumbani. Ndo matatizo yote yametokana na hayo maji.
Alivyokuwa shuleni anatimka anakimbia, mnaenda kumkamatia makaburini, anakaa kwenye kisima. Muda mwingine
Kwa kila akikimbia anakimbilia makaburini.
makaburini, muda mwingine akidondoka anaanza, yani anaweza kaitika. Kuna mtu anamuita anaitika, alafu anakaa masaa 4 5 hazinduki. Siku nyingine mnakaa naye siku 3 mnamuona yeye, kumbe sio yeye. Mama yake mimi nikawa nimeshamzoea.
Vizuri, vizuri. Sasa mamake mzazi yuko wapi?
Mamake mzazi yupo Idodi, ila
Yuko Idodi na kuna waganga, mmeenda waganga wangapi?
alishawahi pelekwa kwa mganga akamvalisha ilizi kwenye nguo zake za ndani.
Hiyo hilizi ilete sasa ichomwe. Sawa?
Sasa sijajua ilipo.
Hilizi ilienda?
Sijajua alipotaka tu ghafla.
Hilizi ikapotea. Aha, tuna ilani huko iliko hiyo hilizi, tunaipoteza, ipotee jumla kwa jina la Yesu na haitafanya kazi tena. Ndio. Kwa hiyo mkaenda kwa mganga, akawa anakaa kwa mganga au ilikuwaje?
Alirudi nyumbani, alienda tu kupewa dawa. Baada ya kupewa yale maji machafu akampeleka kwa mganga.
Yeah. Tutazidi kufundisha watu wasiendekeze waganga, wasipoteze mali. Wanapoteza watu mali nyingi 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 kwa waganga, lakini tunamshukuru Mungu, huyu binti amekombolewa. Binti usilie sasa, analia kwa sababu amepoteza muda wake, amehangaika. Tunataka sasa tutakulea na uweze kusimama imara. Nani atakuwa dada yake huyu binti? Timu ya Mwangata iko wapi?
Yupo.
Eh? Yeye aliyemleta yuko wapi?
Yupo mtendakazi aliyemshauri mpaka aje kanisani.
Njoo. Aha. Aha, mama Viki. Asante sana. Mama, umlee huyu. Akipotea tunakudai wewe. Hakikisha kila ibada yuko hapa. Sawa? Hakikisha unahudhuria ibada zote na utaendelea vizuri. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Amen. Watu wanatoka shimoni, hawatoki? Wanatoka. Ubarikiwe. Nenda kwa amani. Haya, msaidieni na mwenyekiti wa kina mama, saidieni hawa. Hawa wanataka matunzo na malezi vizuri kabisa ili waweze kuendelea. Na yule mama wa nilikuombea Jumapili iliyopita, unaendelea Alhamisi siku tatu zilizopita, unaendelea?
Naendelea vizuri.
Ndio. Mapepo yalipiga kelele sana hapa.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri na zile ndoto ninaona hazirudi tena.
Tangu siku ile ulipokuja ndoto zimeshindwa.
Nimeshindwa.
Aha. Sasa una furaha
Nina furaha sana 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 sana.
sana sana sana. Huyu ndio mama ambaye alisema ametumia milioni 1, waganga 20 na milioni 1 amepoteza kwa waganga, pengine hata zaidi ya hapo. Hizo zilikuwa hesabu za haraka haraka, lakini kwa namna hiyo Mungu amemkomboa. Ametoka shimoni, hajatoka? Piga kelele kwa Bwana. Mama, uendelee vizuri. Nyosha mikono yako, nitakubariki hapa. Kwa jina la Yesu ninatangaza uzima juu ya huyu mama. Ninakubariki na nakufungua. Pokea uzima. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ufunguliwe. Uwe huru katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Baraka za Mungu ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. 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 Nimemwombea tangu Alhamisi, anaendelea vizuri. Haleluya. Mama, sasa kazana wewe na kanisa, sawa?
Amina.
Utamwacha Yesu?
Simwachi. Nimeenda kanisani ni siku ya nimeumwa sana, nikasema ngoja niende, mchungaji akanikimbia. Nikasema Mungu,
Mchungaji akafanya nini?
mimi kuna netoka tu. Nikasema Mungu.
Mchungaji alikukimbia.
Aliponikimbia mchungaji, nikasema sasa ninapambana nawe Mungu sasa.
Usiogope, hapa hatukimbii mapepo hapa. Umemwona Mungu mahali.
Nimemuona Mungu.
Haleluya. Unasemaje? Mungu wa Overcomers aendelee?
Linda na kumtunza huyu mama. Mwenyekiti. Haya. Haya, hakikisheni mnafika nyumbani kwake.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like.